Jina la Yesu li heri, damu yake hutakasa. Jina la Yesu li heri, jina li heri, jina li heri, jina la Yesu li heri, jina li heri, jina li heri, jina la Yesu li heri. Sauti yake ni tamu, jina la Yesu li heri. Kwa kaburini husikia, jina la Yesu li heri. Jina li heri, jina li heri, jina la Yesu li heri. Jina li heri, jina li heri, jina la Yesu li heri. Lugha maelfu zitaimba, jina la Yesu li heri. Astahili Mwana-Kondoo, jina la Yesu li heri. Jina li heri, jina li heri, jina la Yesu li heri. Jina li heri, jina li heri, jina la Yesu li heri.
Haya, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ya kutukusanya tena asubuhi hii ya leo tunapotaka kuanza fundisho la kwanza asubuhi. Fundisho la afya, tunaomba kwamba uangalie simu yako iwe na utulivu. Hakikisha kwamba iko katika hali ya vibration ama silent, na ikiwa umeweka alarm, tunaomba kwamba uweze kuizima, utafungua wakati mwingine, ili tunapoanza mafundisho tusiweze kuwa na disruptions, tuweze kusonga sote kwa pamoja. Wangapi pamoja nami wanamkaribisha mwalimu wa kipindi cha afya tuweze kuelimika? Wangapi pamoja nami? Asante. Karibu mtumishi wa Mungu, Bwana aweze kukuongoza.
One, two, one, two.
Morning. Habari ya asubuhi. Nitawaalika wote tuweze kunyenyekea mbele za Mungu kabla tuanze. Unayetupenda sana Mungu wetu wa mbinguni, tumekuja mbele zako asubuhi ya leo tukiwa watu wenye dhambi ambao hawastahili, ambao wanafanya kazi takatifu, tukiomba utukubalie tuingie katika kipindi hiki tukiwa tumehekimishwa nawe, ututakase ili yote ambayo tutaongea na kusikiliza yaweze kuwa ya muhimu katika roho zetu na kutuandaa kwa ajili ya ufalme wako. Tumeomba haya tukiamini katika jina la Yesu Kristo aliye mwombezi wetu.
Amina. One, two.
Watoto wa Mungu, Tuko na nafasi nyingine asubuhi ya leo kuangalia mambo machache kuhusu afya zetu, haswa katika sayansi hii ya raibu hizi. Na ili tuweze kuokoa muda, ningependa tuingie katika sehemu ambayo mahali ambapo tulifikisha jana. Sasa hivi nataka tuangalie haswa katika kujifunza huku roho ya unabii inasema nini kuhusu jambo hili la addiction. Ukisoma kitabu kinaitwa Solemn Appeal, ukurasa wa 102.1, inasema, "Men and women, by indulging the appetite with rich and highly seasoned foods, highly seasoned foods, especially flesh meats and rich gravies, and by using stimulating drinks as tea and coffee, create unnatural appetites." Na hilo neno ni la muhimu zaidi. Hii ni kumaanisha kuna ile hamu ya asili na kuna hamu isiyo ya asili katika kila jambo. Maanake tunapoongea kuhusu hamu, katika zile hisia 10 ama 11 za sehemu ya ubongo ambayo inaitwa the limbic system. Sijui kama hii sehemu yote iliyo na rangi hii, okay, mzunguko hapo ni viungo ambavyo vinasaidia katika sasa ni sehemu iliyo chini ya yale makao makuu niliwaambia, the frontal lobe ndio the seat of personality na judgment, na iko juu ya hiyo sehemu ambayo nawaambia. Hatutaingia katika majina mazito mazito, lakini kwa kitu unaona hapa, hii amygdala body pamoja na huu mzunguko ni connection ambayo ni sehemu ambayo inasimamia hisia zako. Appetite iko katika hilo eneo, lakini ujue ya kwamba sehemu iliyo juu, sehemu hii yote ya juu ndiyo tunasema ndiyo ina control hiyo sehemu iko chini. Kwa hivyo Mungu ameiweka juu iweze kudhibiti hiyo sehemu ya hisia. Sehemu ya hisia ni muhimu sana katika survival, kuishi katika mazingira ambayo tunatishwa kila wakati na tunahitaji kujiokoa. Kwa hivyo hizo hisia ambazo tunaita emotions, mojawapo ni appetite, na appetite ni nzuri kwa sababu appetite ndio inakufanya uende ukatafute chakula ukiwa na njaa. Manake yale matarajio ya kuhisi vizuri utakapokuwa unakula inakufanya ufanye kazi kwa bidii sana, na kama utatembea safari ndefu sana utatembea, kwa sababu mwisho unajua utakula chakula na utahisi vizuri. Appetite, hamu, hamu ya mapenzi ni nzuri pia, na ni Mungu aliiweka, kwa sababu kama hakungekuwa na reward Ya mapenzi kwa wale ambao wanayafanya kwa wakati unaostahili. Jameni, kuna mtu angekuwa anapenda kuzaa. Kama unaingia huko ni uchungu ama unatoka na majuto, na shetani anataka kuileta kabla ya ndoa ili kuwe na majuto. Mungu hakupanga kuwe na majuto katika mapenzi. Kwa hivyo utakapoingia katika wakati unaostahili na katika muda ambao umepangwa, unakuwa na reward kwa sababu ya hizo hisia, hiyo hamu, unafurahia. Na hiyo ni kama kuambiwa rudi tena wakati mwingine, lakini lazima utumie akili ya kwamba uendi hapo wakati wote. Kila kitu kinafanya kazi na majira. Kwa hivyo kile tunasema hizi hisia ni nzuri kwa sababu zitafanya yale mambo ambayo yanakuwezesha kuishi uyatafute kwa dhati, ikiwemo kuzaa, ikiwemo kutafuta chakula, ikiwemo jua kama hili lisipokusisimua hutapenda kuliona. Kwa hivyo kuna hisia, ingia pale kwa jua, especially wakati kama huu, utasikia jua ni zuri sana, na usiposisimuliwa, kwa sababu jua pia linasisimua hiyo kemikali ya kukufanya uhisi vizuri. Kwa hivyo unapotoka hapo ni kama inakwambia rudi tena kesho. Shida ya shetani ni ya kwamba amevamia hizi hisia, badala ya kutupatia afya na kutupatia hilo jambo la kuendelea kuishi, kudumisha maisha, shetani amezivamia, ameexaggerate sana na zimetumiwa vibaya. Mwishowe tunaona kama ni hisia mbaya. Si mbaya, appetite is so good. Kwa hivyo nilikuwa nasema ya kwamba tuko na natural and unnatural appetite. Kahawa na majani chai na vitu vyote ambavyo viko na hizo kemikali za kusisimua, watu wa Mungu, vile tu unazitumia hujui. Leo huwezi ukahisi jambo lolote labda, lakini kuna ile cumulative effect ya kuzitumia kwa muda mrefu, na shetani anajua. Kwa hivyo wewe unajigamba na kusema si nilikunywa na siku hizi, hiyo mambo huwa mnasema, lakini unajua baada ya muda umeharibu ile unnatural appetite. Ukiharibu hizi hisia za survival, so zinaitwa survival emotion, eventually ina disrupt the whole system, kwa sababu mwili uko interconnected. Why we call them emotions? Because it is energy in motion. Emotions. Energy ambayo inatoka katika hiyo sehemu ni kubwa kiasi hiki ya kwamba siku moja utakuwa unatembea, mtu amechoka, ako na njaa, sawa sawa. Na one of the emotions ni kitu inaitwa fear. Fear ama panic. Na mahali popote kuko na fear, kuna hatari. Kwa hivyo umechoka, hata huwezi kutembea vizuri, uko na njaa, na mara tu unapopitia kwa kichaka unaona mnyama hatari. Mtu alikuwa na njaa, mtu alikuwa anachoka, anaruka, watu wanashangaa. Ha? Watu wanashangaa kama huyu jamaa ndio tumekuta hapa, tumepitana naye hapa, anatembea kama hataki kutembea. Sasa hivi ndiye huyu anapita hata gari. Unaona? That is how powerful emotions are. They are supposed to help you survive. Okay. So please do not disturb them with stimulants. The system becomes fevered. By the way, unajua fever nyingi, fever, joto, ni kwa sababu yani joto katika mwili, joto lote katika mwili Linatawaliwa katika sehemu ya limbic system inaitwa hypothalamus, ndio ina regulate joto katika mwili. Na joto zingine si lazima ziwe za infection ama uwe na maambukizi fulani ili uwe na joto. Unajua ya kwamba kemikali zozote ambazo zinasababisha inflammation katika mwili, especially wakati umeleta imbalance katika hizo hormones, aidha umetumia a stimulant au umefanya jambo ambalo limezima kemikali zingine, zingine zikapanda, joto litapanda katika mwili. Na ukiingia kwa hospitali ukisema uko na joto, unatibiwa kama uko na blood infection. Na by the way, wanafanya test zote, wanakuta hakuna kitu chochote kibaya, so unapatiwa antibiotics, unaenda nazo. Antibiotics shida yake ni anti-life, antibiotic, anti-life. Kwa hivyo zita target mwili wako, kwa sababu mwili pia uko hai na kuua seli zako, na watu wametumia antibiotics vibaya na kupita kiasi, na zote pia zinachangia katika kuzima hii system, because ukitumia antibiotic ama upatiwe dawa ya kuzima joto, na kile kilicholeta hilo joto ni kitu ambacho mwili ulikuwa unafanya kazi kulingana na mawasiliano uliyopata, ushindwe kuondoa hiyo sababu, basi utazima hii system, haitakusaidia wakati mwingine, because joto likiongezeka, mwili wako unakuonya kufanya jambo fulani. Sawa, fever, the organs of digestion become injured, the mental faculties are beclouded, while the baser passions are excited and predominant. The baser passions ni the limbic system. Mtumishi wa Mungu Ellen White aliziita the baser, si kwa sababu anazidharau, lakini hiki ndicho kiwango shetani ametupeleka, ya kwamba sehemu ambazo Mungu aliumba ziwe kwa usaidizi wetu, sasa hivi tumezitumia vibaya. Passions ni nzuri, lakini wakati tumezitumia kupita ile mipaka Mungu aliweka, basi zinakuwa mbaya. Alafu now note, the organs of digestion become injured. Ngozi yako, which includes the digestive system, is the second brain. Given the fact that iko na nerves nyingi sana. By the way, ukishtuka, ukitaka kujua, unajua ubongo hauhisi uchungu. Ni ukifinya hivi ubongo huwezi ukahisi uchungu, lakini utafinyia wapi? Na kila mahali. Na kwa hivyo njia ya kujua ubongo uko na shida inakuja kwa tumbo. Kwa hivyo ukiwa na uoga, unaisikia kwa tumbo. By the way, ukigongwa vizuri kama wale watu wamehusika katika ajali, kitu cha kwanza wanatibiwa ni tumbo, kwa sababu watu ambao wamegongwa kwa kichwa, tumbo inaanza kubleed, haijagongwa na mtu. Na hata ukifanya uchunguzi hakuna mahali, lakini ina bleed. Hiyo inakwambia uhusiano wa moja kwa moja kati ya ubongo na nini na tumbo, kumaanisha mtu ambaye hana hekima katika kuchagua chakula ni mtu ambaye ameamua kuharibu ubongo wake. Ukiona mtu ako na depression, amejishika hivi, anaomboleza ama ako na jambo ambalo anajutia, effect ya tumbo ni moja kwa moja, utakuwa na stress ulcer, sababu kuna mawasiliano ya moja kwa moja kati ya tumbo na ubongo. By the way, kuna nerve, a very important nerve ambayo inatoka kwa ubongo Moja kwa moja inaenda kwa tumbo. Ni mojawapo ya nerves 24 ambazo zimezunguka ubongo wako na zimetoka moja kwa moja kutoka kwa ubongo, zimeingia katika sehemu zingine za mwili, na kazi yake ni kuleta mawasiliano ya moja kwa moja hadi kwa ubongo. Zingine zimeenda kwa ngozi, zingine zimeenda kwa tumbo. So be careful about what you eat. Aha. The mental faculties hizi za juu are beclouded. So you can see ya kwamba the limbic system inaweza becloud the mental faculties. Hii is seat of reasoning. Na ukaona ya kwamba huyu mtu vile ana behave ni kama amepoteza hii. Saa hizi anatumia hii sehemu. Ukiweka kidole kwa sikio moja na kingine kwa sikio hii nyingine, hiyo sehemu iko katikati ndio tunaita the limbic system. So there is what we call restraint. Restraint. Naelewa kile ninamaanisha hivi. Kwa hivyo kuna tofauti kati ya wanadamu na wanyama. Wanadamu wanajua kusema hapana. Siku ile utaona mwanamke yeyote anapita, alafu unaanza kufikiria huyu anaweza kuwa naweza mfanya awe mpenzi, basi umepoteza uwezo wa kupambanua kati ya mnyama na mwanadamu, kwa sababu huwezi ukawa kama kuku ama wanyama, madume ya ng'ombe, hujui ya kwamba huyu mwanamke aidha ni mke wa mtu ama si wakati wako wa kumchumbia. Uwezo wa kusema hapana uko na viumbe ambao ni intelligent. Huo uwezo, hiyo intelligence ilinyimwa wanyama. Ndiyo sababu mnyama hana mke wa mtu. Huwezi ukasema ndume anaweza akasema we ndume ingine, wanaweza pigana, lakini hakuna hizo sheria. Kwa hivyo utakapojipata umepoteza uwezo wa kusema hapana, jua umepoteza utu, umeingia katika ufalme wa wanyama, kwa sababu hao hawawezi wakachagua. Tuko pamoja? Maturity of intelligence in human beings inapimwa na temperance, na hiyo ni sehemu ya intelligence ambayo unaona watu wamevalia vizuri, wanatembea na wanaongea, unaona kama ni wastaarabu, lakini ukiassess hiyo aspect of maturity inakosa because hawajui kusema hapana. Very important. Lakini ukizima hii limbic system utapoteza hii restraint, utapoteza hii restraint. The circulation is not equalized. Sasa hii sijui nitasema nini, sijui sasa wakati utatoka wapi. A very sensitive area ambayo Ellen White amegusia sehemu nyingi sana, unbalanced circulation. Ukisisimua sehemu moja ya mwili, kwa sababu Mungu ameunda mwili uwe na usawa, moderation in every aspect, lakini umezoea kusisimua sehemu moja ya mwili, na in one day, nataka uimagine kijana ametoka kwa movie series overnight. Sasa katika hiyo movie ili asustain, na unajua ana stimulate dopamine because ile mambo anaona kwanza ni fake. By the way, it is not practical. It is not something that you can after coming out of that movie.
Huwezi ukaenda ukaipractice in a natural environment. Hiyo ni mambo haifanyi, inafanyika tu in fantasy. Hakuna wakati utailete kwa shamba ukilima, ama wewe ni mwalimu uilete kwa mafunzo. Ni fake. So ili ya sustain watch hiyo movie, by the way, ana stimulate dopamine, anakula miraa ama anakunywa kahawa akitazama hiyo movie iko na explicit material. So baada ya movie, aidha anachukua mwanamke fulani because ame lose restraint, inhibition imeisha, ame stimulate the limbic system na hizi explicit images. Asubuhi akilala kidogo, asubuhi ataamuka atumie kahawa. Haya, alafu during the day, njia ingine anaweza sisimua dopamine, labda anaweza kunywa pombe. Alafu baada ya kutumia pombe, ataingia kwa chats. Okay, kuna material anataka kutazama, na ukitaka kujua ya kwamba kuna hatari katika some of things he is watching, kuna kitu katika mambo ya transmission ya images ambayo haikui real, the speed at which images transition. Unajua, ukifanya mambo natural, jisikie vile mwili wako unatembea, uko na rhythm. Lakini jinsi images huwa zinapita katika kitu chochote ambacho kiko acted, lazima ipite at a speed ambayo si natural. Hata brain yako haiwezi ikaprocess na haraka hiyo. So kuna mambo huwa yanapita na hujui yamepita, lakini that is not natural. Macho yako inapoona vitu ambavyo ni natural, kuna ile speed ambayo images huingia kwa brain. So the speed of those images ina stimulate dopamine ili uweze kusustain hiyo speed. Na kwa hivyo siku inapoisha, yale mambo yamestimulate the limbic system ni mengi sana, kiasi ya kwamba circulation inakuwa unequal. So kuna sehemu zipatiwe damu nyingi zaidi kuliko sehemu nyingine, ukideny other areas of the body. Hivyo ndivyo tunapata cancer, hivyo ndivyo tunapata shida za insulin resistance kwa sababu za hormone. Sukari, sukari, unashangaa kutazama televisheni kunaweza niletea sukari. It's hormonal, inakuaffect. Hiyo ndio inaleta infertility. Kwa hivyo ukichanganya kwa mwanamke, uchanganye hii unequalized circulation na jinsi anavyovalia, because nguo pia, by the way, nguo yote ambayo mwanamke atavalia ikupatie shape yake, it doesn't matter, anaweza kaa decent, lakini as long as mwanamke amevalia nguo imekupatia shape ya mwili, hiyo nguo ni mbaya. Now, some of the sensitive areas katika mwili wa mwanamke, hiki kiuno. Inaona Mungu katika hekima yake amehakikisha hii bone, nguo ya mwanamke inapaswa kushikiliwa na the hip circumference, sio the waist circumference. Hekima ya Mungu imefanya the hip area iwe kubwa, kiuno iwe nyembamba. Nguo nzuri ya mwanamke unapaswa kuweka mkono izunguke hivi bila shida yote, sawa sawa. Lakini kama hata kuweka mkono ni shida, alafu anavalia tubes, unaona, huwa unaona ile kitu huwa inaingizwa na mafuta, yeah? Amevalia tube huku nguo ni mbaya, halafu katika sehemu ya matiti nayo amevalia bra ambayo inamshika, ako na unbalanced circulation.
Alafu aingie katika kustimulate certain areas, balanced and balanced circulation. Ama sehemu zingine za miguu ameexpose sana, nguo imefika juu ya magoti, meaning miguu iko na baridi kuliko sehemu zingine za mwili. You know what that means? Ubongo unatambua hiyo unbalanced circulation na unaufanya ufanye kazi ya ziada, lakini hautakuokoa. So hizi extremities ambazo ziko exposed mwishowe zitakuletea asthma, heart failure, shida za ubongo, depression. So unashangaa, how is wearing a miniskirt connected with heart failure? It causes. Sina wakati mwingi wa kuelezea, lakini Mungu atajalia. So the blood becomes impure. So the bottom line is the whole system is deranged. The whole system is deranged. Huu ndio sehemu ya juu yote ndio tunaita hemispheres. Hemispheres ni mbili, kuna the right na kuna the left. Ziko juu kwa sababu zinapaswa kudhibiti the limbic system, the passion center. The limbic system iko ndani chini, okay? Alafu ukiangalia hapa kuna kitu tunaita brainstem, na ubongo wote huu umekalia hiyo sehemu. Sehemu mbili zimekalia katika kiti kimoja, huwa na connect na Yesu ameketi mkono wa kuume wa Baba yake, na wameketi katika kiti kimoja cha ufalme. Alafu senses zote ni mbili mbili, macho ni mawili, masikio ni mawili, mapua ni mbili. By the way, ndimi ni ngapi? Ndimi ni mbili. Okay? Aha. Nataka uangalie kitu fulani. Shetani anajua ni kwa nini kila tangazo lazima liwe na mwanamke, au mahali ambako kuna matangazo lazima kuwe na mwanamke, na sio mwanamke tu, ni mwanamke ambaye amevalia vibaya. Hii ni yangu ama hamjaiona hivyo? Okay? Sasa hivi kuna imitation hapa, sababu haya mafuta ya Nivea uko nayo nyumbani. Haya mafuta ya Nivea kuna wanataka kusema iko na avocado. Eh? Shetani anapenda imitation kwa sababu avocado ni nzuri sana kwa skin, lakini hiyo sio iliyo katika mafuta ya Nivea. Lakini wanadhani ili ukubali huo uongo, labda wataleta mwanamke ambaye amevalia vibaya, very provocative. Na anajua kwamba kwa kutumia hii sense ya kuona itachukua picha, na picha ziko na impression kubwa sana. You've ever heard so many people saying by beholding you become. Katika kumtazama huyu mwanamke, na ni mwanamke bandia, kwa sababu mwanamke yeyote ambaye anatumika katika hizi advertisements atakuwa na furaha, ngozi yake itakuwa laini, atakuwa na nywele safi. Wewe unafikiria wanawake huwa hivi? Sahau. Siku ile utaoa ndio utagundua mwanamke hacheki all the time. Ndio utagundua ya kwamba akienda kwa shamba hatakuwa hivi. Mwanamke ambaye anafuatilia the natural system hatakuwa na smile kila wakati, na wakati mwingine inabidi afunike nywele ili aweze kufanya kazi. Huyu ni mwanamke bandia who is smiling at you all the time. Mwanamke ambaye anaonekana ni tayari wakati wote. Siku ile utaoa, utagundua kuna kipindi mwanamke hataki kuguswa, hata wewe unafanya makosa kumgusa. Sawa sawa. Lakini huyu ambaye ni tayari kila wakati, It's unreal. Huyu hapatikani katika maisha ya asili. But this is what the devil wants us to do. Stimulate our dopamine. Kufikiria kwamba mwanamke ako tayari wakati wote. Utaoa gundue ya kwamba mwanamke hayuko tayari kulala na wewe for 2 weeks. So utafanya nini? Kwa sababu umezoea hizi, utaenda kutafuta wale wako tayari na wako na shida. By the way, most of these ladies ambao wanakuja hapa, this is the best they can have. Wako na hormonal problems. Wametumia endocrine disruptors because baadhi ya hizi kemikali ambazo wanatumia zimealter their hormones na wamepoteza wanawake. So the best they can do ni kujirembesha nje, kwa sababu ndani physiology imeenda. Most of them wako single, na ndio sababu wanapata hii nafasi. Mwanaume ambaye ni kamili hataruhusu mkewe aje kuonyesha watu wengine huku, jionyeshe. So wako na shida, lakini imagine hawa ndio wanakuvutia. Hata wewe lazima uwe na shida, okay? Kama wao. So ninashangaa, would you expect wewe unaweza penda mke wako ameingia kwa kitchen, ako na necklaces, ako na hizi kucha ndefu, ako, is this thing real? Unaweza penda mezani mwanamke akuletee chakula akiwa na hizi kucha mrefu, huwa anashika vitu hivi, eh? Kucha zizi, ama kutengenezee chapati, eh? By the way, in the kitchen ukitaka kula hivi vitu, because be careful, be careful yule mwanamke unachagua, kwa sababu huyu ameshikilia maisha yake kwa mikono yake. Akitaka kuifinya anaifinya. It is so sensitive because mahali ambako uzima wako unatoka, alafu iwe hizi kemikali zitakuwa zinaingia kwa chakula polepole, mwishowe hata wewe mwanaume ambaye hutumii hivi vipodozi, mwishowe utakuja kuwa na shida kama hizi. Wanawake wajawazito ambao wanatumia mafuta fulani fulani ama kemikali, samples za damu ya watoto walio katika tumbo zao zimepatikana kuwa na the same chemicals ambao wanatumia. Kwa hivyo chunga sana mtu ambaye atakuwa anatayarisha chakula chako. Na unajua siku ya hukumu pia kutakuwa na surprises. And one of the surprises ni wanawake wote ambao wamekuwa katika ndoa kuambiwa siku ya hukumu ya kwamba wewe shida yako ni ya kwamba uliua familia yako. So najiuliza ni vipi? Na mimi nilikuwa nawapenda, nawapikia vizuri. In fact nakumbuka nilipolala mara ya mwisho tulikuwa tumeshikana na mume wangu hivi, vipi nikamuua Mungu? Naambiwa jinsi ulivyopika vipodozi vilikuwa kwa chakula. Okay. Kemikali mbaya ambazo ulikuwa unajipaka unaingia nazo jikoni, na ndizo ziliwaua watoto wako na mumeo. Itakuwa kesi ngumu sana. Okay. Aha, mambo ambayo hatuhitaji kuona pia tunaonyeshwa. So ukifikiria mwanamke akiwa katika hedhi ako na furaha, sahau hiyo mambo haipelekani. Hormones, hormone ambayo inakuwa nyingi wakati wa hedhi inaleta depression, na si lazima iwe depression, lakini ni kujisikiza, na hutapata smiles kama hizi. Kwa hivyo mambo ambayo tunatazama yanasisimua dopamine kwa njia ambayo ni ya uongo. The limbic system is a network of brain cells deep within the cerebrum. Na hiyo tumesema, lakini kitu ya muhimu, crucial for emotions, memory.
Wacha nikwambie kuhusu memory. Ni kwa nini sehemu ambayo inashikilia kumbukumbu imeshikanishwa na emotions? Because the best memories, the memories you can clearly remember, they have to be attached to an emotion. It's all about survival. Ukijua kwamba kuna wakati ama ukijua ya kwamba simba anaweza ua mtu, kuna emotional pain. Sawa sawa. Na kama ushaikwaruzwa na kitu chochote, anything ambayo, mazingira yoyote ambayo yanakuweka katika hatari ya hicho kitu, unakuwa makini zaidi. Kumbuka. Kwa mfano, wazazi walikuwa wanatumia kiboko zamani. Shida ya leo ni ya kwamba imesemekana kiboko si halali, na huo ni upotofu. Lakini mtoto akikanywa kwa kiboko atakumbuka sana. Shida ni hawa kuambiwa, "Wewe wacha." Unajua ma-Gen Z ambao wako siku hizi ni watu wa kuambia, "Wewe wacha, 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 kadadi wacha. Kama ni, hebu achana na hiyo, tutakosana na wachana na hiyo. Sasa unataka nikasirike?" Yaani mzazi anaongea kama, lakini ungeweka kiboko tu, hiyo kitu ingesaidia sana. Generation ambayo iko kwetu mpaka na mke wangu na wake zetu, kuna generation ilikuwa hapo, ilipigwa viboko sana kama mimi, na hiyo imetufanya tuwe na discipline. Ukiwa umeketi kiti, umeona mzee, unaamka. Lakini Gen Z anachat, hata hajui kama kuna mzee. Unasema, "Mzee, peleka kwenu." Hiyo ndio lugha. Na jamani, nyumba, maisha haitakuwa na reward kama hiyo ndio attitude. So please, memory. Memory inasaidia sana katika mambo ya emotions zinasaidia sana. Na siku ile utaoa na Mungu akusaidie uwe bikira, utavunja huu bikira. Na let me tell you, kuna kitu itatokea ambayo si ya kawaida. Because the most, niseme, the strongest emotions will be provoked. Kutakuwa na pain, na shetani anajua hivi. Kutakuwa na pain, kutakuwa na love, kutakuwa na surprises, it's part of the emotion. Kutakuwa na euphoria, joy. Na anytime you combine more than four emotions, memory inakuwa so much stimulated to an extent ya kwamba kuna attachment huwa ina develop na si ya kawaida. Ndio maana Mungu, kama mpango wake ungeendelea, kuwe ni mabikira wanaoana, hizo ndoa ziko na possibility ya kulast kuliko hizi zingine, ikiwemo sasa ile tunasema ya kwamba mnapokuwa mwili mmoja, kuna zile hormonal changes zinakuja. Kuna zile hormonal changes zinakuja, na they are brand new in that kama hiyo experience haijawahi kuwa huko mbele, basi inakuwa kama it is the foundation, ni kitu ambayo imefungua hiyo barabara kwa mara ya kwanza, ambacho you have nothing else in life you can relate to. This is special. Na kwa sababu shetani anajua hivyo, saa hizi mwanamke ambaye unaoa, in fact anakufunza, unakuta ya kwamba kumbe ni vitabu amesoma, amepitia hizi experience, anakuambia hapo mtu hafanyi hivyo. Sio, unashangaa sasa wewe. Ama Kwa sababu labda anaweza aibika kukuambia. Unaona ile sura ameweka ni kama anakuambia hapo huwa hatuendagi. Unaona? So shetani anajua, na mimi vile ningekwambia, kama uko wewe ni bikira, please continue to be, itakusaidia sana, itakusaidia sana. Na kama wewe si bikira, hii kumaanisha wewe ni mwalimu. Kile ningekuomba, now you have one chance, one chance, retrain your mind. Na one of the things ambayo itakusaidia ku retrain your mind, nataka ucontrol your appetite. Appetite ya mambo yote, ikianzia chakula, kwa sababu mtihani wa kwanza ni chakula. Siku ile utaona ya kwamba unaweza ukadhibiti mambo ya chakula, so hukuli ovyo ovyo na hukuli wakati wote, uko na timeline za kula na hukuli chochote. Now that becomes the starting point of mastering any other emotion. Na by the way, hakuna wakati utaniambia ya kwamba wewe unaweza kuwa kiongozi if you cannot master appetite. Emotions zako zimekushinda na unataka kucontrol emotions za watu wengi, hiyo haitawezekana. Kwa hivyo kama unataka kuwa kiongozi, wacha tukuone kwa chakula, wewe ni kiongozi. So watu wakipiga laini ya chakula, tunataka kuona mahali unaingia kwa laini. Tukiona unapita pita. And the same applies in school. By the way, if you want to confirm a student can perform, consider his relationship with food. Angalia mahusiano yake na chakula. Because hii inakuwa mtihani mzuri sana wa kujua mtu ambaye anaweza control other emotion. It's a basic human emotion ambayo inasaidia wewe control all other emotions. And the other test ni hii ya kula jioni. Kwa hiyo siku ile utakuwa na two meals in a day. Sema nitakula asubuhi na mchana kama saa 8, alafu the rest of the time you can only take water. Alafu utakula asubuhi. Hiyo inadhibiti emotions vizuri sana. So hizi hasira za ovyo ovyo, sijui nini, kuchangamkiwa ovyo ovyo, hiyo inaisha. So fasting is very good in formatting the body. Okay. Hapo siendi tena. So importance ya hii limbic system, survival, learning, mental health. So unaona hizi shida, dysfunctions linked conditions like schizophrenia, depression. Schizophrenia ni wazimu. Na wazimu iko na shida nyingi sana. Siku hizi si lazima uone mtu ameokota makaratasi pale ili useme ni wazimu. Watu wamevalia suti na ni wazimu. Watu wako na hallucination, wanakimbia usiku ama wanapiga nduru usiku ama wako na ambitions ambazo sio realistic. Their systems ziko stress. Ni watu ambao wako absent minded. In fact, one of the markers of schizophrenia, shida hizi na zitatibiwa, ni lack of concentration. Watu wamepoteza concentration, watu hawatulii kwa jambo moja. Ndio sababu utakuta ya kwamba kuna kitu ambacho kimechokesha Gen Z kama kutulia. Wamekosa utulivu, hawana subira, kiasi ya kwamba kuweka mtu a whole hour akikusikiza, na unajua ninaongea natural, kwa hivyo maneno yangu yako na utaratibu, sina haraka, lakini amezoea movies na watu wanaongea Because it's an action haraka haraka sana. So hiyo kutulia hana, amepoteza the natural ability ya kungojea. So unaona mtu amevalia vizuri, lakini kwa sababu amepoteza hiyo subira, anakuwa na the first signs ya kuwahi kuwa na wazimu siku moja. Naona watu wanauliza, "Naweza kuwa na wazimu? Do I concentrate?" Sawa sawa. The mind has to be orderly. Now, one way to know your mind is disorderly if you cannot concentrate on one thing na umalize kabla ufanye ingine. Na kuna watu wamezoea, wako na hiyo tabia. Sasa hivi naweza muona ako na anasikiza music at the same time kuna kitu anasoma at the same time. Unaona haweki mind yake katika an order. And without that order, basi shida nyingi, si nyingi, zote za ubongo zinaitwa disorder. Kwamba there is no order of brain. So depression, anxiety ndizo hizo. So utashangaa kujua ya kwamba shetani anapenda the limbic system, because katika the limbic system ndipo atasisimua what we call animal passion. Nikwambia sisi wanadamu we are intelligent, tuko na uwezo wa kusema hapana. Waje siku ile utakutana na msichana in a very compromising environment, situation, sawa sawa, alafu ukaona ya kwamba all factors favor you to touch that lady. All factors, sababu kuna giza, hakuna mtu, ni wewe peke yenu, na tena yeye she is willing. Alafu nitakufunza kuhusu hormone ya self control katika ubongo baadaye, lakini uamue, wewe nenda nyumbani, mahali hapa tuko si vizuri, nenda nyumbani, tutaongea kesho, watu wakiwa wanatuona. That time, siku hiyo, please know ya kwamba umefulfill the definition of maturity of your seat of judgment, reason. Hiyo ndio siku tutajua ya kwamba wewe ni kiongozi, wewe unaweza, watu wanaweza kukutegemea, wewe ni mtu wa muhimu. By the way, such characters kuwapata si rahisi. Na huwa tunasema kuna viungo vya mwili wa mwanadamu ambavyo vinakaa sana, vinakaa sana kukua. Your frontal lobe is not mature until 30 years of age. Could it be the reason why I think tunapaswa kuoa tukiwa angalau miaka inakaribia 30? Do you know ya kwamba jino ambalo linaitwa wisdom tooth halitoki hadi ufike miaka 21 kwenda hivi? Wisdom tooth. Zingine zinatoka ukiwa na 25. Na mahali linatokea, it is assumed ya kwamba ndio wakati huo pia the frontal lobe, the seat of reason, ina mature. Did you know ya kwamba kwa mwanamke the cervix ambayo ni muhimu zaidi katika kuzaa does not mature until 25 years of age? Could it be the reason why si vizuri mwanamke kuolewa kabla hajafikisha miaka 25? It's some sense. And at the same age, why God intends uwe mature ni ya kwamba tunataka the hemisphere, the frontal lobe interact na mambo mengi katika environment, ikiwemo masomo, ikiwemo kuona watu.
Ili katika maturity yake ijaribu kumask the limbic system, kwa sababu hakuna kitu kibaya kama kusisimua upendo kwa mwanamke na mwanaume ambaye si mature. The limbic system, kwa sababu ya survival, matures faster, earlier than the frontal lobe. Na kwa hivyo kuna hatari ya kusisimua upendo wa watu ambao ni wachanga, kwa sababu there is nothing to control the limbic system. Kwa hivyo unakuta ya kwamba wasichana wengi ambao nimedeal na wao, wengine wameenda to extreme, ilisisimuliwa kidogo and it becomes unstoppable. Becomes unstoppable. Wengine wa vijana. So imefika mahali kwa sababu imesisimuliwa, na by the way it wears out. Those hormones wear out. Kuna mahali itafika ile joto ulikuwa nayo inakuwa maji baridi. So hata sura inabadilika. Lakini nilipata mwingine kwa sababu ya kusisimua mapenzi mapema, alafu anakutana na watu ambao hawajasisimuka kama yeye. So one of the examples I'm giving is a guy who applied cocaine on the condom. He knew what he was doing. Because mwanamke yote anakutana naye hamfikishi mahali anataka. So aka-apply cocaine na aka-administer cocaine vaginally into that lady. Na yeye pia akachangamka. These are cases we are having. Alafu yeye pia kwa sababu huyu hatakutana naye kila siku, wakati amemkosa anatafuta mwingine. By her own testimony anasema ya kwamba katika hao wote, kwa sababu hajawahi jua nini kilifanyika, katika hao wote hajaisisimuliwa vile huyu jamaa wa cocaine alimsisimua. Hii inamaanisha nini? Atakuwa anaenda certain extremes, ikiwemo promiscuity, ili aweze kupata the same satisfaction. So they end up having what we call cervical cancer. Na cervical cancer hailetwi na virus. Nataka uelewe hivi. Inaletwa zaidi mambo ya kuintermingle foreign, kwa sababu the moment mwanamume amedeposit hizo proteins, amefanya kitu inaitwa transplant. So zikifika kwa huyu mwanamke, anazichukua kama this is a foreign material that needs to be dealt with. So you keep inflaming the cervix, inflaming the cervix. The problem in cancer is that this chronic inflammation, constant inflammation, inabadilisha zile seli katika ile cervix. So mwishowe unapata hiyo shida. Kama utapata hiyo shida, unapata hypertension ambayo inaitwa resistant hypertension. So hizi ni zile zinakataa dawa, mwishowe unapata convulsions na unapata brain death, ama unapata watu ambao wako na constant hormonal imbalance for the rest of their life. Ukioa baggage kama hiyo, utalalamika. Sawa sana. Okay. So animal propensities, basic human emotions. Sasa nataka uangalie happiness, sadness, anger. Mwili wako unaweza ukawa na hizi zote, lakini if they are controlled, if they are balanced, these will help you in survival. Lakini shetani amefika mahali ameexaggerate hii. Now instead of love, kuna lust. Imagine mahali pa love ameweka nini? Lust. Something that love is meaningless.
Na nikiongea kuhusu love, hata wewe unajua umeharibiwa mawazo, unafikiria ubaya tu. Whereas love did not have a negative connotation katika creation ya human being. Lakini sasa hivi nikisema mapenzi, wewe tayari akili yako imeenda mahali ambapo sijui shetani huwa mnapelekana naye. Apathy. One of the emotions ni kutoshughulikia kitu. By the way, if something is not important, we have apathy. Na hiyo apathy ni nzuri, kuignore mambo ambayo si ya maana. Lakini shetani ameleta stimulus ili uchangamkie mambo ambayo si ya maana. Kwa mfano, kusoma fiction novels, kwa sababu wengi wanazisoma. By the way, how does fiction help you? Hiyo entertainment unatazama ile kipindi kwa television unatazama. How do you practice that in real life? How? Wewe unatazama football. When will you become a footballer? Utakuwa footballer lini? Alafu unataka kuonyesha watu drama ya kwamba mchezo unachezwa kule na unagonga watu mateke, ati unaingiza bao na uko kwa audience. Can't you see you are fake? Wewe hujaiona? That is what we call fakeness. Sasa nataka baada ya kutazama hiyo mechi usiku mzima, kesho ingia kwa shamba. How do you practice that thing? Hii ni shamba inakuangalia hapa, magugu yako hapa. How do you connect kulima shamba na kutandika watu mateke ati vile umekuwa excited? So anataka kustimulate vitu ambavyo ni bure. Because a reasonable mind is supposed to develop apathy to something that is useful. Even ignore. Ukiingia kwa airport, kuna mahali utaenda ungojee usikie the flight number, na mtu anakuwa makini sana because ikikupita unabaki na kujichata hapo na kusikiza miziki yako. So there is a lot of noise all the time, matangazo, lakini concentration. Na unajua hii ikitajwa mimi naamuka. Kwa hivyo amidst the noise unasikia your flight imetajwa, so unaamuka. Do you know what helped you? The limbic system. It developed apathy to anything else that is not important. Now that is the way we are supposed to be. Siku ile umefika ati sasa fiction imekuwa something you cannot practice. Tumekuwa you are wasting a lot of energy. And the limbic system utilizes a lot of energy. Our survival will be based on how better we can conserve energy. Kwa sababu it's about survival for the fittest. People who do not have the energy to survive will be naturally eliminated. Hii environment is so competitive, haihitaji watu wana waste energy. Una waste energy ukitazama fiction. Sarakasi, mtu ameact kipindi na wewe hutawahi kuwa mwigizaji. You waste all your energy watching fiction. And you want to come here na kusema kwamba wewe unaweza kuwa mfanyakazi mzuri kwa kampuni fulani ya nani? Na unatazama fiction. How? Unasema kazi imekosa. Na the way you are wasting energy. Na energy zingine unazitupa ovyo ovyo. Na wanawake, let me tell you, a single ejaculation. Sasa nataka kuona mwanaume usiwaste energy. A single ejaculation in a man is equivalent, the energy contained katika hizo mbegu, a single ejaculation is equivalent to one pint of blood. Hiyo nakwambia, Wewe jua hivyo. One pint of blood, 450 ml. The energy contained in 450 ml of blood is equal to a single ejaculation. So wewe sijui uko na mwanamke hapa, mwingine kule, mwingine, you are wasting your energy. Na utakufa haraka bwana. Hutakufa kwa magonjwa because Mungu anaweza kuhurumia, lakini the energy ambayo unahitaji ili you survive in a very difficult, challenging and competitive environment, hutaweza. Save that energy kwa watoto wako na mke wako. Ukiona mwanamke anajirembesha, anajipodoa nje, that woman is fake. Au tukienda kwa soko huwa tunasema ukienda kununua nyanya, chagua ile ile tu hainini dogo, Haina hii nini, haina hii brightness, sawa sawa. So mwanamke ambaye unaona amefunika mwili wake vizuri, hata sura yake, sura ya mwili haionekani vizuri, sawa sawa. Kama ni kula, hakwambii mpitie kwa mkahawa, anakwambia si tununue mahindi tusage, alafu badala ya kununua mboga na mahali tunaweza tukachuna mboga ya kienyeji. Unaona huyo ndio maana hao wengine they are fake. And please, I want you to be real because this world is real. Hao wa kujipodoa wanacheka all the time, wamevalia provocatively all the time, na wengine wamefikisha nguo hapa, watakuchapa, wataleta asthma, hospital bills katika nyumba yako. Na huu ni wakati utajua kumbe mwanamke si mapenzi. It's not about sex. Siku ile mwanamke ataanza kuwa mgonjwa kwa sababu hatunzi afya yake, ameanza kuwa na heart failure, ameanza kuwa na asthma, hiyo sex hutapata. Kama hiyo ndio ilikusukuma, hutapata. Sasa utaanza mzigo wa hospital bills. Na nakwambia siku ikifika hapo, mtu hutoka na habibu, unaenda mbali. Watu wanakupigia simu unasema mimi nilihama. Sasa hivi naishi huko. Kwa sababu hukutaka kumwambia na kutupa, wewe uliona tu mambo. This baggage was too much. Na ukiona mwanaume ameondoka amenyamaza, hajaambia mtu, hakuna simu, hakuna barua, anauliza kwani ulienda wapi? Ah, mimi nilisema nitembee. Huyo mwanaume hawezi. Wachana na hao wanapiga piga, hao wako na chance ya kurudiana. Yule mwanamke ambaye ameamua aongee, anajua mzigo umemkalia kiasi gani, anaondoka tu. Okay, na kuna wengi wameondoka. So anxiety, shetani sasa ameleta anxiety kupita kiasi. Siku hizi watu wanatreatiwa, they are being treated for anxiety disorder. Anxiety ni nzuri sababu ni anticipation, unangojea kitu kizuri, na hii ndio inafanya hata katika mambo ya imani ifanye kazi vizuri, because Hebrews 11 verse 6 inasema ya kwamba faith imejengwa katika anxiety, jambo la kutarajia kitu ambacho hakiko, lakini kiko mbali, so inapaswa kutumiwa kwa uzuri. Lakini anxiety sasa kama inakuwa huwezi ukatulia, huwezi ukaconcentrate, sababu ya anxiety, mwishowe anxiety disorders, na unapatiwa matembe. Okay. Hizo tembe mwishowe zinakuleta kwa we are supposed to be disgusted or frustrated kitu kikitokea vile hakikupangwa. It's a normal human emotion, lakini we are supposed to move on. Hiyo haipaswi kulete depression. Surprise, Mungu anatumia surprise sana katika Biblia kupatiwa mambo mapya, na tunaambiwa kwamba huruma zake ni mpya kila asubuhi. Hii ni dawa ya depression. Pia watu watatreatiwa for panic disorders. Kama uko na Uoga. No wonder sijui 2 Timothy 1 verse 17.
Verse 7.
Verse 7 inasema God
God has not given us the spirit of fear.
Yes, exactly. Kwa hivyo Biblia iko na suluhisho za uoga. Otherwise you'll be treated for panic disorder. And people are on treatment for panic disorder. Anger. The extreme side of anger is psychosis, schizophrenia, psychotic disorders. Watu wameshindwa kudhibiti anger. He, najua hiyo hamuelewi. Anger. Zoea tu kuwa na hasira. Kando tu na kuharibu ubongo wako, you also destroy your immune system. Sababu kama kuna kitu inaua seli kwa haraka sana ni hasira. Huwa tunasema ya kwamba mtu ambaye ako na hasira ni mtu amekunywa sumu ya kujiua. Tuna assess psychosis ama wazimu na kitu tunaita violence. So mtu ameharibu vitu, ametukana watu, wengine wameua. Wakati Kaini alimuua Abili, alikuwa na wazimu. Alifanya kitu ambacho hakijawahi kuonekana dunia nzima. At that stage angetreatiwa wazimu. Na by the way, he fitted all the factors of psychosis. Because tangu wakati huo, na Mungu alijua ya kwamba huyu ameingia wazimu. Kwa sababu tangu wakati huo, jinsi unaona wazimu wakitembea kila mahali, Kaini alikuwa wazimu, hakutulia tena. Kweli? Sawa sawa. Hakupata pumziko. Na watu ambao wako na wazimu hawana pumziko. They keep wandering. Lakini ilianza wapi? Ilianza wapi? Anger ambayo haijadhibitiwa. Siku za mwisho za Mfalme Sauli alipatwa na wazimu. He became schizophrenic. Na ilihitaji stadi wa kucheza muziki, acheze muziki mzuri sana ili huyu jamaa apunguze wazimu. Kwa hivyo kunaweza kuwa na wazimu ambao wamevalia suti na wanafanya IT kwa university na ni wazimu, wanafanya walimu, wengine wanasomea udaktari na ni wazimu. Utajua ni wazimu siku ile atakabiliwa na jambo anahitaji kudhibiti emotion. Na hizo tabia huwa zinaanza polepole. Nilimwambia anza kuangalia uhusiano wako na chakula. Ukiona huyu mtu analemewa, ikifika mambo ya self control katika mambo ya chakula analemewa. So sadness ni kawaida, lakini usipate depression. Nimekutana na kesi nyingi za watu ambao wamekosana na wachumba. By the way, you have no reason. Saa hizi niko na two cases ambao they are under treatment, na kwa sababu hii ni ya hospitali haiwasamehe. Ukianza kutumia hayo madawa ya depression, inakuweka chini ama inakuinua juu upande mmoja, haina ile balance. Balance hakuna. By balance I mean, unaweza kuwa na sadness, ni kweli, uko kwa mazishi, but your emotions are balanced. So uko kwa mazishi na unajua ya kwamba huku watu wanaomboleza. So mumeongea na rafiki ambaye hamjakutana naye kwa muda, anataja jambo la furaha, unazima hiyo furaha, au una smile kidogo tu unanyamaza. Na wakati huo mtu amekupigia simu, unahitaji kuchukua hiyo simu uongee na yeye, lakini hutaki kufanya sauti yako isikike kwa sababu, kwa hivyo unaongea kwa sauti ya chini. Wakati huo umechunga mahali umesimama, ya kwamba usimame usianguke. Na wakati huo huo labda kuna mtoto anapitia hapo Na ametegwa, you need to hold that baby. Na hiyo ni akili ina balance mambo mengi, lakini depression inakuweka kwa upande mmoja, inazima the other emotion. Happiness, lazima tudhibiti furaha. Madawa ambayo yanatumika ya uraibu kama bangi na nini, inataka kukuweka katika furaha wakati wote. That is not natural. It is not. Kwa sababu maisha si furaha. Okay? Maisha si furaha. Kila kitu lazima kiwe na kiasi. Watu watoke kwa furaha waingie kwa siku ile utaingia kwa honeymoon, mtu huwa unaambiwa, "Okay, hebu enda ufanye kile ulikuwa unataka kufanya na uwe na muda wa hicho kitu. Fanya." Nafanya, alafu nagundua kumbe mtu huwa anachoka. Finally, you can even injure yourself. Kuna wengine wamekuja na kitu inaitwa penile fracture. Yaani wamekuja na penis imefracture. So you wonder what is that? Because we are used to fracture in bones. Hii nayo because it was hard na vile imekatika ni rugged. Yeah, it's real. It's happening. Okay? Kwa sababu huyu mtu amekuwa na anticipation sana, hajui kucontrol. Another lady walikuja, walitolewa kwa sijui kama walitolewa kwa honeymoon na sijui, lakini aliyewatoa alikuwa jasiri sana, lakini alifanya jambo la heshima sana. Because alipogundua wameshikana, wamefanya nini? Wameshindwa kutokana. You know, this lady was so excited, so excited. Akawa na convulsion. It's true. It happens. Shida ya convulsion ni ya kwamba inaleta disorder katika communication. So hii inashika kila kitu. Sawa? Kama ni mattress alikuwa ameshika, anashikilia. Okay? Huyu jamaa ameshikiliwa. Na tena anapiga duru. Na nyinyi mnacheka, we hapo hakuwa cheka. Excitement ambayo ni uncontrolled. Please beware. Everything must have moderation. Jambo la kusikitisha ni ya kwamba jamaa alipotoka hospitali alienda one way. Lazima nitaongea baada ya kuheal. Karudi nyumbani. Sasa please let's have control. Now, unione mtumishi, uko na siku ngapi?
Zimeisha.
Ah, tuachie hapo bwana. Hatuna neno la kusema. Niruhusu tu nitaje kitu kwa haraka, kwa sababu yule anatusumbua sana ni dopamine. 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 Sijui sasa nitafanya. Aha. Dopamine na serotonin ni hormones za furaha. Ni nzuri, nzuri sana, lakini elewa ya kwamba gut cells, tumbo, the digestive system, and if you have a very healthy bacteria, ndio sababu matumizi ya antibiotics inawanyima furaha. Kuna vipimo vya furaha hutawaipata as long as you're using antibiotics. The gut cells na the bacteria in your gut contributes 90% ya hizo happy hormones. So what does that mean? Whatever you do to your gut, ita contribute to your happiness ama ile balance ya emotions katika ubongo wako.
Very important. Zingine ni the adrenal gland. Adrenal gland ndio inaitwa the pharmacy of the body. By the way, you have all the drugs that you need for treatment of any condition in your body. Vile hujajua. Lakini angalia hapa. Platelets and skin cells. Na hii nitaongea kwa haraka sana. Niseme hivi. Kuna watu wamekuja na stressful disorder. Stressed. Wamepata stroke, wamepata heavy menstrual flow, wengine wamekufa. Wamepata bleeding of the digestive system. Bleeding to an extent imeleta vidonda. Wengine wamepata vidonda kwa ngozi kwa sababu ya stress. Hormones za furaha ambazo zinatolewa na skin cells na platelets ambazo zinazuia damu kuvunja, zikizimwa, ngozi yako itabadilika. Na let me tell you, conditions kama kubleed kupita kiasi, especially watu ambao wamepata stroke, wameshtuka, ina worsen hiyo, ina worsen menstruation. Lakini kitu kimoja pia, kitu kingine pia nitaje kwa mambo ya skin, please be careful na areas ambazo ni very sensitive kwa mwili, na kuna mahali ambapo Mungu ameweka ngozi ikiwa na mabadiliko, mfano nywele ama the skin color ni tofauti. Nipples za wasichana ziko na a lot of dopamine, na sitasema ni kwa nini sahi, ziko na a lot of dopamine. Bras ambazo wanavalia kama ina squeeze the nipples, itaharibu ndoa, kando na kuleta magonjwa fulani ambayo sasa yamekuwa common. In fact, mimi huwa ningependekeza, unaona hawa wasichana ambao hawana mtoto, please don't wear bras. Sijui vile inakaa nikisema because umezoeshwa, lakini you do not need them. By the way, unavaa za nini? Unataka nini unapovaa? Na do not cheat us. Na tunataka matiti yainuke. Inainuka iende wapi? Mungu ameumba inaangalia chini because hivyo ni viguu vya mtoto, by the way, elewa hiyo. Mtoto hawezi akanyonya hivi, lazima ziangalie chini, mtoto anyonye vizuri. Lakini kwa sababu unataka kubadilisha mawazo yetu kwa kazi ambazo zimeumbiwa, sasa unataka kuzipatia kazi nyingine. No wonder. Ningeongea kuhusu madhara ya bras, sitaki kuongea sana. Haya, the clitoris, please, iko na a lot of dopamine, na kwa sababu watu hawajui kazi ya hiyo kitu, wanataka kusumbua, kuisumbua mapema, si ndio? Okay, alafu katika uzee wako unakuja na shida fulani, shida fulani ambazo they are so common with ladies. So kama unavalia kitu kama G-string ambayo ina disturb that area, can you please stop hadi tutakapopata wakati wa kuelezea ni kwa nini. Aha. So wacha ni hiyo siku nataka kuacha kwa sababu ilikuwa ya muhimu sana. So 90%, okay, this is what we call the pleasure hormone. Na wanawake wengi ambao unaona ni kama ni wazuri wanapendeza, they do not have endorphins, especially hawa Unaona kwa advertisements. The only way they can compensate for that ni kujaribu kuonyesha ya kwamba wanavutia. Endorphins is called the pleasure, is called the pain pleasure hormone. Hii ndio hormone ambayo inatumika sana katika Biblia, katika sehemu ambazo Mungu anasema ya kwamba tunapaswa kufurahia kichapo cha Mungu. If somebody corrects you in love na uappreciate, hii hormone inafanya kazi. Msichana akiudhiwa ama labda achapwe kofi na mtu ambaye anapenda sana, wengine wana appreciate she has a lot of this hormone. Anasema haki mpenzi, nimesikia vizuri vile tu umenichapa hapo kwa kofi nimesikia. This hormone masks pain. It masks pain. Some of the sexual exploits ambazo zinafanywa zinaitwa animal passions katika spirit of prophecy. Some of the styles are so painful, so painful. Lakini because of endorphin, they go for those styles. Ile kitu ina mask the pain ni hizo endorphin. Lakini tunajua zinapaswa kutumika kutuwezesha kuishi vizuri. Kwa mfano, if we get the correction of God, we appreciate, hatumchukii Mungu. Kama ni mzazi amekucorrect, umchukii. Siku hizi majenzi hawana hii, hawana hii. Ukimcorrect unakosana na anaweza fanya kitu kibaya. Wengine wame attempt suicide. Hii endorphin haiko. So huyu mtu ambaye hana endorphin akiingia kwa marriage, you never love that marriage. Wacha nisiongee kuhusu hizo zingine because lakini they are also very interesting. Na labda Mungu akitujalia tutaweza kuongea. So the rest ambazo nimeacha hii ziko na maajabu yake. Wonderful. Tukomea hapo mtumishi. Najua hata wakati wa maswali hatutakuwa nao, si ndio?
Jioni sasa utafunza, alafu tukuwe na muda jioni.
Good. Asante. Kwa hivyo hii nitaangalia jioni. Hebu nisomee.
Ilikuwa inakuambia na dakika 5 sasa zisha.
Oh, okay. Kwa hivyo watu wa Mungu, hebu tuweze kuomba, tumalize hii sehemu. Mungu wa Baba yetu Mwokozi yetu Yesu Kristo, tunakushukuru kwa sababu jinsi tulivyokuomba uwe pamoja nasi, umefanya vivyo hivyo. Tumemaliza kipindi tukiwa salama. Tunakuomba uendelee kuwa na watumishi wengine wanapoendelea na masomo, tupatie hekima ili tuweze kujiandaa kwa ajili ya ufalme wako. Tumeomba haya katika jina la Yesu Kristo aliye mwombezi wetu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wamejifunza kitu leo? Asante. Daktari, Mungu akubariki sana. Tunazidi kuelimishwa. Watu wa makanisa ya Nairobi wanawaambia niko na walimu wenu. Nadhani nimeanza kuona walimu wangu. Amen. Amen.